Ama tupatie watu platform, sio ajenda ya maendeleo ya kukuja kutusi rais, kutusi viongozi, eti iwe ni eneo ya show. Hivyo ndio ilifanyika wakati wa Tobong Lore.
Naweza kusema kuna kitu fulani imenizuia. Kama kuna jambo inafanyika ndani ya kanisa langu, lazima unijulishe.
Hujambo na karibu popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za Jamii TV, la kwangu jina ni Silas Rubani. Ni kwenye kanisa la PAG Mlimani ambapo hafla ya uchangishaji kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ulifanyika leo hii. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai aliweza kuhudhuria pamoja yeye na mama ni moja Ruth Kuya miongoni mwa viongozi wengine. Aidha, aliweza kuandamana na mkewe Lilian Kamdei Ekamais Napotikan kwenye hafla hiyo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kupitia kwenye hafla hiyo, aidha, Missionary Ruth Kuya aidha amewapongeza wakazi wa municipality kwa kuweza kuweka mikono kwa kazi ya Mungu. Amesema yeyote atakayehifadhi hazina yake mbinguni amebarikiwa. Amesema yeye mwenyewe ana ushuhuda mara kwa mara anapomtolea Baba Mungu Mwenyezi, na anajua umuhimu wa kuweza kumtolea, na kila siku anaishi kwa furaha kwa sababu Baba Mungu Mwenyezi ndiye anayepeana maisha na uhai.
Unajua Yesu akasema, nyumba ya Baba yangu si nyumba ya wanabiashara. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa, sisi si wanabiashara, sisi tuko kwa Baba yetu. Bwana asifiwe. Mimi nafikiri kila mtu anajua mahali Mungu alimtoa. Na kila mtu anajua alipatana wapi na Mungu. Mimi siogopangi kusema kanisani, mimi nilipatana na Mungu kama sina viatu. Hata viatu ile nilikuwa naye, nilikuwa nimeomba. Sema haleluya. Ndio mimi nasema naogopa Mungu na stima. Kwa sababu Mungu anajua tarehe nitakayeondoka. Mungu anajua niko hapa leo, hapa kesho na pale kesho kutwa. Bwana asifiwe.
Kwa upande mwingine, aidha, Kuya amewarai wazazi wote kuwapeleka wanao shuleni pindi tu shule zinapofunguliwa, kwani basari sasa zimeongezwa kwa mgao wa fedha.
Ya kwanza mlinituma mambo ya shule, koriai. Na mtukule amile akrara ile kemolo, koriai. Pesa tumeongeza, tumepitisha, watoto hawataenda shule bila school fees. Na je, atasakununuziangekani. Unajua ni mzuri kuja kuuliza kitu yako kuliko kuongelea nini huko kwa kijiji atotinkia. Bwana asifiwe. Kama karatasi yako vile iko, vile vile, vile iko. Apply kama kazi itatangazwa. Hakuna kazi. Kuna watu wanasema ati watu wanaandikwa kazi usiku na mchana. Ole wako. Fungua hii, kuja hii. Akwambia utaongea Kihindi. Mimi ndio najua siri ya kutoa. Mi naishi kwa kutoa. Mi naishi kwa kushirikiana na Mungu. Mama ana diploma, lakini aliita Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana asifiwe.
Kwa mara ya kwanza, gavana wa kaunti ya Turkana, Jeremiah Lomorukai, amejitokeza kimasomaso na kuelezea kilichoweza kutokea wakati wa Tobong Lore.
Na mimi zaidi niliweka immediately nimechaguliwa kuweka kupropel agenda ya viongozi kwa pamoja. Ndipo napata tunafanya kazi na mheshimiwa wa township, mheshimiwa wa Kanamkemer, mheshimiwa wa Kalokol, Kang'atosa, mheshimiwa mbunge wa area hii ama eneo hili la Turkana ya Kati, tunafanya kazi pamoja. Mama wa county tunafanya kazi pamoja. Speaker wa county assembly yetu tunafanya kazi pamoja. MCAs 47 tunafanya kazi pamoja. Tunahitaji watu wetu waweke pia maombi, kwa sababu target yangu ni kuona 100% viongozi wanafanya kazi pamoja, 100%. Unajua, sio kila mtu anahitaji Kufanya na wengine kazi pamoja. Kuna wengine pengine watanawiri vizuri wakifanya shughuli yao in isolation. But for me, mimi hufurahia wakati naona majority of the people tukifanya nao kazi, na asilimia ile tumefikia for the first time, kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Turkana, tuko kwa zaidi ya asilimia 94 ya kufanya kazi pamoja kama viongozi. Kama viongozi. Hii asilimia 6 kidogo ile inacheza cheza kwa site, hiyo inahitaji huduma ya kanisa, inahitaji Council of Elders, na pia inahitaji marafiki na mandugu wote kuja pamoja, kila mtu aongeleshe kiongozi wake kwamba katika umoja tutapata maendeleo. Katika umoja Mungu ama presence ya Mungu tutapata, na katika umoja sisi pia katika hali ya kusaidiana tunaweza pata. Kwa hivyo hiyo ajenda ya watu kuwa pamoja, na pia kuhakikisha kwamba kila kiongozi katika Kenya hii apewe nafasi yake. Wakati tumekuwa Tobong lore, it was not good. Sisi hatukuwa tumealika rafiki yangu Raila Amolo Odinga kwa sababu hatukutaka agongane na rais wa nchi kwa podium, lakini kuna viongozi kando wakaenda wakaalika kwa niaba ya kaunti. Haingekuwa mzuri kugonganisha viongozi ama kuleta viongozi wakuje kuharibu ajenda ya wengine. Ati haja ya kukuja ni kuja kusema huyu mwenye aliongea jana hakuna kitu ya maana aliongea, hasijui nini. Mimi sifanyangi kazi yangu namna hiyo. Tunataka tupatie kila mtu nafasi yake. Kama hupendani na Ruto na kama pengine hata hupendani na Raila, sio kila mtu hapendi Ruto ama sio hata kila mtu anapenda Raila, lakini nafasi ile tutapatia rais akiwa amechaguliwa na watu, amepigiwa kura na watu, hatuwezi kuweka maneno mabaya mpaka rais ajihisi Turkana ni mahali pabaya, ama tupatie watu platform, sio ajenda ya maendeleo ya kukuja kutusi rais, kutusi viongozi, eti iwe ni eneo ya show. Hivyo ndio ilifanyika wakati wa Tobong lore. Tukialika wewe, because kualika mtu katika sherehe za county ni kazi ya gavana ya Turkana County, sio kazi ya kila mtu. MCA anaweza, kwa sababu sisi tunafanya na MCAs, mimi nikialika MCAs wako ndani, mimi nikialika wajumbe wako ndani, lakini mimi kama sijaalika, wewe huwezi kualika. Utakuwa unafanya programs ya county ya Turkana, hiyo ni madharau kwa gavana ya Turkana. Na sisi wengine wale tumelelewa kwa maadili ya dini, hatutakubali matusi, uchuki ya siasa. Sisi wengine tulipiga kampeni Turkana hii, tukapigia Raila Amolo Odinga asilimia karibu 70 ya kura ya Turkana, tukapatia Ruto 30 na kitu, lakini Ruto amechaguliwa kama rais, Jeremiah amechaguliwa kama gavana, na Anwar ni mbunge wa Turkana ya Kati. Mama ni mmoja, akiwa mama ni MCA wa township. Hayo ni maneno ya Mungu na heshima ile imewekwa, imetiliwa maanani katika Biblia, lazima iwe kwa viongozi wote. Kuna wakati tutaalika Raila akuje apate nafasi yake, hatutakubali mtu mwingine kuja kumtusi. Lakini kukuja ati president alifika, hata wakati president ameenda Kisumu, Raila hakuenda asubuhi, hakuenda. President alicheza game na wale watu wamechaguliwa pale vizuri na ikaisha namna hiyo. Isiwe tu Turkana ndio mahali tunadharau. Rais akikuja tunafuata asubuhi tupatie matusi. Na kama kanisa wanaambia mimi nikubali hiyo maneno, mtaniambia leo. Nyinyi mnakubali hiyo? Overseer, county overseer, wewe unakubali hiyo? Wamesema katika Mambo ya kunywa pombe. Na amesema tu juzi mimi nikijadiliana na watu wangu wa ministry kuhusu mambo ya vijana wetu kuingia kwa mambo ya pombe. Mimi nataka kusihi kanisa na pia serikali waeneze programs ya kufunza vijana maana ya kutokunywa pombe, kwa sababu pombe imeharibu vijana. Kuna bangi imekuwa mingi mjini na nje, hata ukienda kule Kalimunya kwetu nyumbani, sijui bangi inatokezea wapi. It is becoming too much all across Turkana County. Kwa hivyo inahitaji kanisa la Mungu tuamuke, tupeleke injili hata vijana ndani ya kanisa, tupeane mafunzo mengi kwa vijana constantly, tupeleke mafunzo ndani ya vijiji, hata hapa ndani ya Soweto tupeleke kule na kwa Mekwe nita Inge Konyen.
Wakati huo huo, aidha aliweza kuandamana na mama kaunti Lilian Kamdei Ekamais.
Kusema kuna kitu fulani imenizuia. Kama kuna jambo inafanyika ndani ya kanisa langu lazima unijulishe. Bwana wetu napewa sifa. Sio lazima nikuje munione, sio lazima nikuje nishiriki na nyinyi, mbali tuko kiroho pamoja. Kimwili tutaachana, lakini kiroho tuko pamoja. Kama kuna jambo inafanyika ndani ya kanisa, mimi nahitajika nifanye, ni lazima nijulishwe. Halo? Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima nifanye nini?
Kwa sasa tuelekee viwanjani kwa mengi zaidi. Kutokana na tournament aliyoiandaa Missionary Mike, aidha amesema anafurahishwa na jinsi vijana walivyojitokeza na kushiriki. Amesema lengo kubwa ni kuondoa mihadarati waliokuwa wamekaa bila kazi yoyote na kujiendeleza na mihadarati. Huyu tumsikie.
Vijana wetu wale wakubwa, wale tunawaita ma legends, wenye walifanikiwa kwamba kuna uwezekano sisi tuingie katika kijiji, tuwapende hao watu wengine ambao wako chini, na tuone kama tunaweza kuwa raise, kuwainua maisha yao na kuwaelezea jinsi wanaweza kuishi maisha mazuri. Pia kupitia kwa neno la Mungu tuwahubirie, tuwaombee, tuwaelekeze katika makanisa. And that is how this Nakwamekwi will change. Because if you see Nakwamekwi, katika vijiji zote ambazo ziko hapa Turkana, hapa Lodwar town, Nakwamekwi is one village that is the least, ambayo iko nyuma sana, ambayo inajulikana kwa mambo ya drugs, inajulikana kwa mambo ya magonjwa, inajulikana kwa mambo ya umaskini, yani kijiji ambayo iko chini sana. So sisi kama vijana ama hao vijana wanaocheza hawa, tutawaongelesha jinsi wanaweza kuwafikia watu wa kijiji, na tuwe na mwelekeo, tuwe pamoja, tuone vile tunaweza saidiana hata kimawazo na vile tunaweza kuishi, na naamini ya kwamba Mungu anaweza. God is able and he will do it. God will change this village. The way ilikuwa inajulikana kama ni ya umaskini, Mungu atabadilisha at least, because I know with God all things are possible.
Katika matokeo ya leo hii, aidha, Maranatha wameweza kupigwa goli 1 bila jibu na Masafa. Kutokana na matokeo haya, aidha, Masafa na Kahawa wanachuana siku ya Jumamosi. Usikose kutegea mechi hiyo moja kwa moja ugani Nakwamekwi. Ndizo habari sasa. Sala kwangu jina ni Silas Rubani. Bye bye.